Shule ya sekondari ya Juhudi kutoka manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara ya kwanza. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Juhudi Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 21 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya shaba, yani Bronze Recognition, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Juhudi Sekondari walifanya mradi gani?
Mwaka 2020 tulishiriki Uwezo Award na tulifanya miradi minne mikubwa. Mradi wetu kwanza tuliupa jina la Youth and Community na tukafanya miradi minne hapa hapa shuleni kwetu, lakini mmoja ulikuwa nje ya kituo chetu cha shule, yani ilikuwa nje na shuleni. Mradi wa kwanza tulitengeneza assembly ground yetu, tulinunua cement tukatengeneza sisi wenyewe wanafunzi, tukaichapia, tukaitengeneza ikawa kama vile ambavyo inaonekana. Lakini mbili, tulianzisha utengenezaji wa kimbweta kwa ajili ya wanafunzi wenzetu kujisomea. Lakini tatu, tulitengeneza au tulikarabati mbao mbili za madarasa ambayo yapo yalikuwa mapya lakini yalikuwa bado hajatengenezewa ubao, hajapakwa rangi, ila tulijiorganize tukatengeneza hizo mbao mbili tukazipaka rangi. Na project ambayo tulifanya nje ya shule yetu ilikuwa ni ya kutembelea kituo cha watoto yatima ambacho kiko karibu na hapa shuleni, si mbali sana. Tulijiorganize tukaenda kuwaona, tuliwapelekea na mahitaji yao muhimu, hasa tulipeleka vyakula ikiwemo unga, sukari, tulipeleka dagaa, mchele, nguo, madaftari, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho kina uhitaji wa hivyo vitu. Tukawapelekea, tulispendi siku nzima na wao, ikiwa kama sehemu ya kuwafariji, na hiyo ndio ilikuwa project yetu kubwa hasa kwa Juhudi mwaka 2020 Uwezo Award.
Katika mradi wetu mwaka 2020 wa Uwezo Awards tulifanya miradi mbalimbali, lakini vyanzo vya pesa tulifanya vyanzo tofauti vingi. Kimoja, tulilima mboga mbalimbali, lakini mboga ambayo tulilima sana ilikuwa ni mchicha, ambapo mashamba yalikuwa nyuma madarasa yetu. Tulilima mboga ya mchicha matuta mawili, ambapo mboga hiyo fungu moja tuliuza 500. Tuliwauzia walimu wetu ambao wanatufundisha, vile vile tuliwauzia wanafunzi wenzetu ambao wanasoma kidato cha 6 na form 5 ambao wanakaa katika mazingira ya shule, yani hostel za shule. Lakini mradi wa pili ambao ulitupatia fedha, tuliuza vifaa vya shule, yani penseli, peni, ufutio, kalamu, tuliwauzia wanafunzi wenzetu. Kama unavyojua ni kwamba kuanzia shule yetu ina advanced na O level, yani kuanzia form 1 mpaka form 6, na wanafunzi tupo wengi. Vile vile kuna uhitaji wa hivyo vitu kwa sababu katika shule yetu hamna duka la shule. Kwa hiyo sasa tulijiorganize wenyewe kama members wa UN, tukaamua tuuze hivyo vifaa, ambapo peni moja tulikuwa tunauza 200, penseli 100, ufutio 100, ambapo na madaftari pia tuliweza kupata fedha. Vile vile tulianzisha mradi wa kuuza beji za viongozi, ambapo beji moja tulikuwa tunauza 3500, ambapo katika shule yetu kulikuwa hamna kifaa chochote ambacho kinamtambulisha kama kiongozi. Hivyo tuliweza kutatua hii changamoto ambapo ilikuwa inaleta ukakasi kati ya viongozi na walimu. Tukaamua kuunda beige ambazo zilikuwa zinauzwa 3500, tukasupply kwa viongozi wote tukawauzia, na mradi ulifanikiwa. Lakini vile vile tuliamua tutengeneze sabuni sisi wenyewe wanafunzi, sabuni za maji, ambapo katika kipindi hicho ilikuwa kwanza ni kipindi cha corona ambapo tulikuwa tumerudi shule. Hivyo tukajiorganize, tukatengeneza sabuni za maji. Tukaamua tuwauzie walimu wetu, ambapo kulikuwa kuna sabuni kopo moja ilikuwa 500 ambapo ilikuwa kopo la nusu lita, vile vile kopo la lita moja ilikuwa shilingi 1000. Kwa hiyo tukawauzia walimu, alafu pia tukamuuzia boharia wa shule ambaye alikuwa ananunua sabuni kwa ajili ya kuweka katika matenki ya shule kwa ajili ya kunawa pindi tunapoingia darasani na kutoka darasani. Hivyo ulifanikiwa kwa sababu kwa kuna uhitaji wa sabuni za maji, vile vile na viongozi na wanafunzi wenzetu ambao wanakaa katika hostel walinunua sabuni hizo. Lakini pia tuliuza ubuyu, ambapo ubuyu huo tulikuwa tunaenda kununua Kariakoo, tukaja kuuza shule.
Tunapack katika makopo ambapo ilikuwa kuna ubuyu wa 500 na ubuyu wa 1000, ambapo huo ubuyu tulikuwa tunauzia walimu wetu wenyewe kwa sababu walikuwa wanatusupport na walikuwa wanaelewa kipi ambacho tunataka tufanye ili kubadilisha shule yetu. Kwa hiyo walikuwa wananunua wapo ubuyu na wanafunzi zetu pia wakawa wananunua, tukawa tunapata hela kupitia kuuza ubuyu.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni jinsi ya upatikanaji wa fedha. Ilikuwa ni changamoto kwetu kwa sababu tulianzisha miradi mbalimbali kama mradi wa kuuza mboga mboga. Kama unavyojua mboga mboga zinategemea mvua kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kwetu, unakuta leo mboga mboga zinakuwa zimestawi kwa kiwango kidogo, muda mwingine zimestawi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto moja kwetu. Pia katika kuuzaji kwa watu, sio mtu wote utakayempelekea atakubali kununua mboga mboga kutoka kwako, kwa sababu kwanza ni mwanafunzi, ataona kwamba yani atakuwa haniamini, kwa sababu atajua kwamba sijatumia zile njia bora za kulima mboga mboga. Changamoto nyingine katika kuuza zile mobile station ambazo tulizinunua sisi kwa ajili ya kupata pesa. Ilikuwa unampelekea, unakuta mwanafunzi unamwambia nina peni nataka nikuuzia, anakuambia peni ninayo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwetu. Changamoto ya pili ilikuwa ni ushirikiano baina yetu sisi na walimu. Sio walimu wote, kama mlivyoona, mwalimu ambaye alikuwa yuko Bennett sana kwetu ni mwalimu mmoja wa Sabakari. Kwa hiyo ilikuwa sio walimu wote wana support hii klabu ya Uwezo Award. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwetu, unakuta tunataka tupange miradi, mwalimu anatuzuia sisi kutoka kwenda kushiriki katika hiyo shughuli. Changamoto nyingine ilikuwa ni swala la sisi wenyewe. Hatuna ile communication nzuri, yani uhusiano wa sisi kwa sisi. Unakuta mwanafunzi mwingine kila mtu anajifanya anajua. Ukimuuliza hichi, aina hataki kumsikiza mwenzake. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto inatukwamisha sisi katika kuzidi kuendelea na kufanikisha miradi mbalimbali.
Changamoto nyingine ambayo tuliipitia ni kipindi cha COVID-19 Corona. Maana klabu tulifahamu kwamba kuna project mbalimbali na tuliform project nyingi za kuzifanya, lakini tulishindwa kufanya hizo project kwa sababu ya COVID-19. Baada ya kuja corona tulikaa nyumbani takribani miezi mitatu. Sasa ile miezi mitatu unakuta tayari na limerudi shule, inabidi ukimbizane na masomo, ukimbizane na mitihani, tayari ratiba zilikuwa zinabana. Kwa corona moja wapo ilikuwa ni changamoto kubwa, na nahisi ilikuwa changamoto kwa dunia nzima, hata sehemu nyingine walishindwa kufanya vizuri katika mambo yao. Changamoto nyingine ambayo tulipitia ni uongozi uliopita. Kipindi hizi project zinakuja, uongozi uliopita ulikuwa haujaacha mipango mizuri ya sisi wengine itusaidie tuendelee kufanya vizuri katika hizi project. Kwa hiyo tulikosa mipango mizuri, yani uongozi uliopita haukuweka mazingira sawa ambayo yangeweza kutusaidia sisi wengine. Kwa hiyo tulijikuta tunatumia nguvu kubwa kuform miradi, tunatumia nguvu kubwa kujua vitu gani vya kufanya ili tuweze kuendelea na hizo project vizuri.
Ni mambo gani unajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Moja ya vitu ambavyo nimejifunza kujitegemea mimi binafsi. Kwa mfano, kuna wakati tunapitia wakati mgumu, tunashindwa kujikimu wenyewe sisi wasichana, baadhi ya vitu vinakuwa shida. Nimejifunza kutegemea kwa sababu kuna miradi mbalimbali ambayo tulifanya kwenye club ya kutuingizia fedha kama kuuza pipi, ubuyu, kulima kule nyuma kwenye bustani kwa ajili ya kuweza kupata mchicha, tukauza kwa walimu wenzetu. Lakini pia nikapata knowledge ya kuweza kutengeneza sabuni kupitia club ambazo nikiweza mwenyewe kama nikimaliza shule naweza kujiajiri, nikatengeneza sabuni nikauza, lakini pia tukapata pesa ya kujitegemea. Kwa hiyo kupitia Uwezo Award nimeweza kujifunza kujitegemea, na kuanzia sasa naweza nikajihusisha na biashara yoyote, naweza kumanage pesa nazoingiza, pesa nazotoa na matumizi yangu. Hicho ndio nimejifunza.
Kikubwa zaidi nilichojifunza niliposhiriki Uwezo Awards, nilijifunza jinsi ya kupangilia muda wangu, kwa sababu ilifika muda ratiba za shule zinanihitaji, Uwezo Awards zinanihitaji, lakini vyote ni vya muhimu kutekeleza. Kwa kupitia hivyo vikanifanya mimi niweze kubalance muda wangu huu nitumie kwa ajili ya Uwezo. Kwa kupitia hivyo nijifunza jinsi ya kubalance muda. Kwa hiyo kile ambacho nilichokipata nikaona kwamba ni matunda ya muda ambao tuliupangilia na kufanikisha mambo yetu.
Nimejifunza vingi sana. Kwanza nimejifunza jinsi ya kujitegemea mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe nisingefikiria kulima mboga mboga, nisingefikiria kuanzisha biashara ya kuuza peni, kalamu, ubuyu, nisingefikiria vitu vyote. Kwa hiyo kutokana na Uwezo Award kuwepo, nimejifunza kujitegemea mwenyewe na jinsi ya kutafuta pesa mimi mwenyewe.
Kwa mafunzo niliyoyapata kupitia Uwezo Awards ni jinsi gani kiongozi anavyotakiwa kuwa. Kupitia watu walioshiriki Uwezo Awards Washindi, walioshindwa. Tumejifunza viongozi wao ni jinsi gani walishiriki kwenye kufanikisha mambo walioyatenda. Na kupitia viongozi hao waliokuwa makini na utekelezaji wao bora, imefanya watu wengine kupata zawadi kulingana na kiwango walichokifanya. Na nimejifunza ni jinsi gani kiongozi anatakiwa awe anavyo cooperate na wananchi wake ili aweze kushirikiana nao katika kutekeleza mambo yao mbalimbali. Lakini pia nimejifunza kwamba kiongozi hatakiwi kujichukulia poa kama alivyo, na amepewa nafasi ya kuongoza wenzao ili kuendea katika malengo yao waliyoyapanga. Lakini pia kiongozi inabidi awaheshimu wale anaowaongoza ili wote kwa ujumla, atapowaheshimu na yeye ataheshimiwa, ili waweze kushirikiana kwa ujumla na mambo walioyapanga waweze kuyafikia malengo yao.
Tulikutana na mwalimu mlezi wa klabu iliyofanya mradi na alikuwa na haya ya kusema.
Mradi huo uliweza kuwa ni mradi mzuri sana kwa sababu kwanza uliweza kuwapa nafasi wanafunzi kuweza kutoa talenti zao mbalimbali walizokuwa nazo, lakini pia kuweza kurudisha jambo kwa jamii. Tulifanya mradi ambao ulikuwa unaitwa Youth and Development, yani vijana na maendeleo, ambapo kimsingi vijana wa shule ya sekondari Juhudi waliweza kushiriki moja kwa moja kwenye zoezi la kuweza kuripea vimbweta ambavyo kimsingi vinatumika kwa ajili ya kuweza kuwapa nafasi wanafunzi kujisomea hasa katika masomo ya jioni. Lakini pia waliweza kutengeneza stage ambayo ilikuwa inatumika kama sehemu mojawapo kwa ajili ya kutoa matangazo kwa walimu. Vile vile kuna miradi mbalimbali katika shule ya sekondari Juhudi ambayo vijana hawa waliweza kufanya miradi hiyo, ikiwemo mradi wa kuweza kuandaa mboga mboga na miradi mingineyo kama ya kuweza kuuza ubuyu, kuuza beji na vitu mbalimbali kama hivyo, ambavyo kimsingi vitu vyote hivi viliweza kuibua talent mbalimbali walizokuwa nazo vijana wetu, ambapo pia iliweza kutoa nafasi ya kuweza kurudisha kwa jamii kwa kuweza kufanya zoezi kubwa la kuweza kutoa misaada katika kituo cha watoto yatima.
Huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Juhudi katika Uwezo Award 2020.